Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin sayyidil awwalin wal akhirin habibina Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa ashabihi wa ala jami'i ummatihi min almu'minina wal muslimin ila yawmi yub'athun wa alayna ma'ahum. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ndugu zangu Waislamu, alhamdulillah, tuifurahikia Mwenyezi Mungu akipenda nafasi nyingine tena atakayotupa Mwenyezi Mungu inshallah baada ya siku moja mbili zilizobakia, na tumeona afadhali tukumbushane yanayo muhimu katika mambo ya ufungaji wa Ramadhani. Ramadhani imefika, tumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuweka, na atakapopenda subhanallah nafasi atakayotupa tena tuwajibika kuitumia vizuri, kuitumia kwa makini, kuitumia kwa iman. Man sama Ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Ramadhan ni ibada anaabudiwa Mwenyezi Mungu peke yake Subhanahu wa Ta'ala. Inalazimika, lazima twende atakavyo Mwenyezi Mungu. Sikufunga Ramadhani ya sampuli zetu, ya mila zetu, ya nchi yetu na kadhalika na kadhalika. Lazima tuwe na makini ya kusikiza na kutaamal nini hikma ya ibada hii ya Ramadhani. Wanavyoni wanatuambia min asrari sawm alijtimaiya, katika kwanza kabla ya hapo, wasawm ya'rifu almar'u bimiqdari ni'ami llahi alayhi. Unapofunga inakuwa ni nafasi kubwa ya binadamu kujua neema alizokuneemesha Mwenyezi Mungu. Mara nyingine huwezi kuelewa bila ya kuwa umefunga. Fal insanu idha takarrarat alayhi ni'amu, hii ni kawaida mwanadamu, ikiwa neema zinakuja nyingi, zinakuja hii baada hii, anakupa kazi, anakupa afya, anakupa pesa, anakupa uwezo, anakupa hivi, anakupa hivi, binadamu qalla shuuruha biha, qalla shuuruhu biha. Ukipata neema mfululizo namna hiyo, unasahau, unashindwa kuzibeba. Hata shukurani zako zinakuwa kidogo sana, unakwenda mpaka unaona ni nguvu zako au ni elimu yako au ni kabila yako au ni whatever. Ndiyo sababu tumekuwa hivi, tumekuwa matajiri kwa sababu sisi ni wafanyikazi wa hodari sana. Tumekuwa matajiri sisi kwa sababu mawakili wetu ni smart sana. Unamsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa walakinahu, ilivyo, idha lam yanalha marratan wajadaha ukhra Ikiwa neema huipati kwa haraka haraka, bado inatokea unapata. Mungu anakupa kazi leo, anakunyima kesho. Biashara inakwenda vizuri leo, kesho kisirani kinatokea. Maisha yako ya afya leo uko smart, kesho umeanza anza fujo fujo la tabia za maradhi maradhi. Inapofika namna hii, Subhanahu wa Ta'ala, unaponyimwa neema unapatiwa kwa time, kwa wakati. Unapatiwa inaondoka, unapatiwa inaondoka. Ulikuwa na wazee wameondoka, umepata watoto wengine wameondoka, mambo kama hayo. Inakuwa ile neema unaihisi thamani yake. Ukiondokewa leo na mzazi wako, ndio unahisi thamani ya mzazi, na pengine alikuwa hai, ulikuwa usikizi maneno yake wala hujui habari zake, lakini kwa kuondoka imekuja ile shauku ya kumpata na kadha, basi na vitu vingi, hata mali. Wasawmu hina yahrumuhu min hadhihi an-ni'am allati fi mutanawil yadayhi yahissu biqimatiha. Na neema saum inapokuja kukuondoshea neema ambayo ulikuwa unachezea. Neema ya kula watu wanachezea, wanafanya mara nyingine hawataki kujua amri ya Mwenyezi Mungu nini katika mambo ya chakula. Nakula breakfast, siku hizi kuna breakfast inakuja kitandani kabla hujashuka, unakata na chai sijui hivyo. Inakuja breakfast yenyewe unakaa sasa kula sawa sawa. Kitambo kidogo umeingia ofisi unaambiwa hapa saa ya break imefika, kuna chai, kuna sambusa, kuna hivi. Ukimaliza hapo dhuhuri imefika, unaingia unakata. Ukimaliza hapo kitambo kidogo unaambiwa kuna chai ya saa 10, unakata. Au ukimaliza hapo mbali ile njugu njugu na vitu vitu ndani ya draw hivi. Ikienda namna hii inakuwa ile neema wewe uiona unacheza na chakula kabisa, ambapo Nabii Muhammad asema hakuna shida, kulu min tayyibati ma razaqnakum, Mwenyezi Mungu amesema kile kizuri tumewapa kuleni, lakini kulu washrabu wala tusrifu, msifanye israfu katika chakula. Nabii Muhammad ametupa uongozi mzuri, lakini nani anataka kujua? Tunataka tu hadithi ya udhu na hadithi ya wamekuja watu mbalimbali, itikafu inafanywa vipi Sheikh? Tarawehe ilikuwa namna hiyo, mwaka jana hatukusali wengi, ilikuwa shida misikiti, mambo ya corona, inaswaliwa vipi? Atakatuwakumbushe. Lakini hakuna mtu hata mmoja amesema haswa programu ya kula binadamu Kiislamu atakale namna gani. Hii tumepoteza wengi sana, wengi tumepoteza hii. Sasa katika hadithi sahih ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema سمعت مقداد بن معدي كرب قال، huyu sahaba asema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ni muhimu sana kwa mwezi wa Ramadhani hadithi hii weka hapa kabla ya simu, weka hii hadithi utaiona umuhimu wake. Sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema, ma malaa adamiyun wi'aan sharran min batnin. Hakuna vitu vinatolewa pahali kuwekwa pahali. Iko hii unaweka hii kwa paper bag, hii kwa friji, hii kwa chupa, hii kwa mfuko, hii kwa sehemu za kuweka eka vitu ni nyingi sana. Lakini Nabii Muhammad anasema hakuna pahali kunatiwa kitu pabaya kama tumbo. Hakuna pahali tunaweka kitu ambapo pana maafa kama ndani ya tumbo. Bihasabi bini adama, mambo yalivyotakwa na mpango wa Mwenyezi Mungu, Yamtosha binadamu akalatun, vitonge vidogo vidogo hivi, yuqimna sulbahu, vya kuweza kumpa nguvu tu ya kuweza kutembea, kuweza kusali, kuweza kufanya kazi kidogo tu, chakula kidogo tu, chakula kidogo. Sasa fa in kana la muhalata, ikiwa binadamu lazima ale, ikiwa imekubidi sasa ni lazima ule chakula fa thuluthun li ta'amihi, katika tumbo panga vitu kadha, thuluthi moja tu chakula, wa thuluthun li sharabihi, kunwa weka thuluthi moja katika tumbo ya kuweka maji, wa thuluthun li nafasihi, weka thuluthi moja ya pumzi, angalau ile kuweza. Binadamu sasa hivi itafika Ramadhani, kwa sababu ameambiwa tuna Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu analeta mitihani vile anataka, wala nabluwannakum bishai'in min alkhawfi walju', hata njaa Mwenyezi Mungu anakunyima. Wewe ingia, tembea hospitali saa hizi ukaangalie ni wangapi leo wameambiwa nothing by mouth. Leo pesa zako ziko, paka wako anakula kabla ya wewe. Umelazwa kule, daktari asema leo meweka ile kibao nothing by mouth, hakuna kula leo. Iko hakuna, hakuna kula. Na daktari tu anakwambia, ikiwa alikwambia ni Mwenyezi Mungu, kesho kutwa Ramadhani itaingia, hakuna kula. Kutiba alaikum siyamu kama kutiba ala alladhina min qabli, hakuna kula. Sio ati Mwenyezi Mungu amekosa chakula, si kwamba ati ardhi imekosa chakula, si kwamba, lakini punguza katika mwaka siku 30. Dozi aliyoiweka Nabii Muhammad ni siku 36. Atakayeweza kufunga Ramadhan afuatize na sita, zile siku sita za Shawwal, ni kama amefunga mwaka mmoja. Yatakiwa uwe na hii mazoezi. Lakini kesho kutwa Waislamu, kulu washrabu wala tusrifu, ile jeuri watafanya kwa chakula, watamwaga chakula. Wewe binadamu mmoja, Mtume akwambia weka thuluthi moja katika tumbo yako ya chakula, weka thuluthi ya pili ya maji ya kunywa, weka thuluthi ya tatu ya pumzi. Angalau binadamu ataziba zote hizi, hata pumzi. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Nini? Uji nakunywa uji. Iko hakuna. Binadamu katika mwezi wa Ramadhani atamuonesha Mwenyezi Mungu, sio tukataza kula mchana. Angalia vile sisi twajua kula sasa. Wataka nyama supu, wataka nyama ya kukanga, wataka nyama ndani ya pilau, wataka nyama ndani ya biriani, wataka nyama sijui, unaambiwa tu hata ile miguu pia utakula Ramadhani. Ile miguu ambayo pengine mwaka mzima umedharau ya mbuzi, kwa sababu inaitwa paya, lete pia. Bado kaimati ziko, chapati iko, mchele kidogo iko. Mtu anambia Sheikh, umesahau ile yogurt yako. Musiguse, musiguse, wacha kidogo nakuja. Ambapo Nabii Muhammad ametuhusia Ramadhani inakuja, ina shughuli mbalimbali. Inna Allaha azza wa jalla faradha siyama Ramadhan wa sanantu qiyamahu. Mwenyezi Mungu amewalazimisha, Mtume anasema, Annabii anasema, Mungu amewalazimisha kufunga mchana wa Ramadhan. Wasanantu qiyamahu, mimi nimeeka watu wafanye ibada usiku. Ndio ukaona sio witri tu peke yake ile ya kawaida unajua, au raka mbili imewekwa tarawih, imewekwa qiyamul layl, lakini mtu atakula ale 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 Akisikia adhani ya Isha anasema Allahu Akbar, time imefika. Imefika. Wameadhini haraka sana. Huu msikiti huu siku zote hauwezi kufanya adjustment. Ulitaka wadhini lini? Alfajiri? Watalani Waislamu, kwa nini adhani imeadhiniwa ya Isha? Nini shida yako? Wallahi Sheikh, Isha tuwahi tarawih. Mimi sidhani kama leo. No, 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 sidhani wallahi, vile nasikia wa hivi. Waislamu watafanya, Waislamu watafanya. Nasema kweli au napigwa na baridi? Manake kumeanza baridi kidogo. Twatakiwa kutaamal kwa nini Mungu ametuwekea saum mpaka sasa hivi katika records. Hata yule fukara, hata Muislamu fukara ambaye hana namna, tulikuwa tunakuja nyumbani, umeingia pengine mfuko haikuwa mzuri, okay, nini? Iko ugali kidogo na mboga, lete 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 lete. Lakini hata yule fukara atainua mkono, lazima kula mboga na ugali. Hiyo inaitwa iftari, usiseme aibu. Hiyo ni aibu. Tungekula nini? Kula nyama yote, kula ngano yote, kula pilipili yote, kula nino mpaka kuinuka unashikwa mkono. Wallahi, Allah, Allah, basi unamwambia Mungu tu, we Allah, we Allah, we Allah, nimekukataza kulu washrabu wala tusrifu. Kula, kukatazwa kula. Kulu min tayyibati ma razaqnakum, vitu vizuri tumeweka, matunda, nyama. Mtu anakula mbuzi, mbuzi mmoja anahesabu kila kitu cha mbuzi anakula. Anaanza nyama, anaanza maini, anakwenda kwa figo, hakuna kumpa paka, anakwenda kwa figo, anarudi anaingia kwa miguu, paya pia anakula. Mwisho mwisho kwambia supu msitupe, msimwage hii supu, weka vizuri. Haramu alaina ya Sheikh. Tutafanya Waislamu. Ndio sababu unaona funga nenda miaka inapita, lakini hatuna mafanikio ya siha zetu, hatuna mafanikio ya akili zetu. Kushiba sana, Umar bin al-Khattab asema inaleta kidogo mtu kuwa tabu tabu ya akili. Kwa hivyo ndugu zangu, mambo yaliyoagiziwa hapa min asrari as-sawmi al-ijtimaiya, haswa mpango uliowekwa kwa sababu ya kufunga, fikra iliyoko katika mujtamai wa watu, annahu imepangwa saum tadhkirun amaliyin, ni kukumbushwa kwa vitendo, biju'il jai'in, kwa njaa ya wenzako. Leo Mtume ametupa bishara, asema lisaimi farha, lisaimi farha farhatan, mwenye kufungua anapata furaha mbili wakati amefunga. Nini? Furaha ya kwanza ni wakati anapofuturu. Ukiambiwa sasa adhan tayari, time imefika, utafikiri Muislamu huyu amefunga siku 6, namna atakavyokwenda mbio, akiona mtu atende lete hapa kidogo, akiona mtu wa juice lete, mtu wa chai lete, mtu wa kahawa lete, taratibu bana. Nabii Muhammad amekukanya, amekutahadharisha kula. Mimi nakumbuka kuna baadhi ya miji fakhri ya watu ni tumbo kubwa. Akiwa na tumbo kubwa anaitwa mwinyi, yani mtukufu. Ukiwa pile flat na nini unaambia kifukara huyu, angalia huyu hali huyu. Kwa hivi imekwenda mpaka baadhi ya Waislamu katika miji fulani fakhri yao ni kuwa na tumbo kubwa, ambapo Nabii Muhammad katika vitu walimuadmire wale watu wa Maka. Walianza baada ya Mtume kuhama kwenda Madina, kule Madina baridi, wapata homa, wa hivi hivi hivi, wamekonda kwa maradhi, hawana chakula. Nabii Muhammad akaja katika umra moja, Walijipanga baina Safa na Marwa kuangalia namna Nabii Muhammad hendi ile tawafu yetu, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Hapana. Alivaa ile nguo yake akafunga, akaonesha bega lake sawa sawa, akazunguka mbio. Fanya uone. Wewe ushaona shekhe kwenda ushamwona? Fanya uone. Eh? Nabii Muhammad anatembea katika baina ya Safa na Marwa. Hawa ndio mmesema wamekonda, wameondoa matumbo, lakini Nabii Muhammad alifungua ile uniform yetu katika hija ni kuvaa, unakata hivyo naacha. Siko katika dunia watu kuoneshana hivi. Jamani, kweli au mimi nasema tu? Siko fakhari ya watu kuoneshana. Design ya Mtume Muhammad ile. Makureshi wamekusanyika baina Safa wal Marwa. Hawa ndio mmesema wamekonda hawa. Chungeni hawa watu Sheikh. Tena vizuri. Wako wapi Waislamu kuambia chungeni hawa watu sasa hivi? Mtu anakula analala jikoni. Eh? Mama mmoja anaambiwa, mama, lakini time ya tarawehi mfika. Enuko sala, mimi mambo ya tarawehi msinihesabu, mtoeni mimi. Hendi asema, hendi msikitini. Nini? Amekata mpaka ile ameagizia pilo, amelala jikoni pale. Na hii watafanya Waislamu wengi. Watafanya Waislamu wengi, ambapo min asrari saumi alijtimaiya, mpango uliowekwa ikawekwa Ramadhan, ikawekwa kufunga, annahu tadhkirin amaliyin, ni kitendo cha kukusaidia kukumbuka biju'il jai'in, ya wale ambao wanapata njaa. Ulikuwa hujui, ndio sababu mtu akiinua mkono hapa ataka chakula, unaondoa wewe, unaondoa fujo, shika nenda. Ungekuwa lakini ulipofunga wewe angalia, watafunga matajiri, kila msikiti utaenea pilau, biriani, nini. Mbona hawakupeleka Shaban? Shaban hakukuwa na njaa. Mwezi wa Rajabu hakukuwa na njaa. Kwa nini unapelekwa Ramadhani? Kwa sababu yeye ameumwa na njaa. Ilipomuuma yeye, bwana mmoja hapa anambia, Sheikh, nifanyie mpango, nataka kila mtu afungue muadhin kwa sambusa mbili Nairobi mzima. Naambia siwezi kufanya hivyo. Anambia Sheikh, nisaidia. Nini? Saa 4 hiyo, anambia hivyo saa 4 ya Ramadhani ashasikia ile kitu hivi, akajua kumbe kufungua muadhin kwa taka sambusa, si tende ya Mtume. Mtume akamwambia tende, yeye asema sambusa. Hii ndio fikra yetu Waislamu katika kudharau mambo ya Ramadhani. Ni kukumbuka wengine. Tumesema hadithi ya kwamba lisaimi farhatan. Tunajuana tuko Nairobi, lisaimi farhatan. Mwenye kufunga na furaha ngapi? Mbili. Furaha ya kwanza ni ile kufungua. Ukiambiwa kabla ya kufungua tasbihi inatupwa. Simama kwanza. Lete, weka kombe mbili, weka hapa chai, weka hapa kahawa, weka hapa juice, weka hapa. La ilaha illallah. Sasa je, lisaimi farhatan, sisi twaishi Nairobi, sisi tuko msikitini, kweli kila atakayefunga atakuwa na furaha ya kufungua? Kuna watu wanafungua saa 3 ya usiku, saa 4 ya usiku, kubisha majumba ya Waislamu wawape zile taka walikula. Salamu alaikum. Aqimi salat.